Haleluya, haleluya! Mpenzi wangu msikilizaji, Mungu akubariki. Unayeongea naye ni mimi Mwalimu Lamson Imani, ninakuletea kipindi cha maombi na ujumbe wa wiki hii. Haya ni maombi maalumu na ujumbe wa wiki hii kwa ajili ya kila ambaye ananifuatilia, na tutaenda kupata haya maombi kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 11 hadi ule wa 12. Isaya 42 ule mstari wa 11, yes, 11. Biblia inasema, tazama wote walioona hasira juu yako, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Riasoteke pantariaba. Tazama wote walioona hasira juu yako, washindanao nawe, wale ambao ni wapinzani wako, ni washindani wako, wanaona hasira juu yako, wakiona umefanikiwa, cheo kimepanda, mauzo yameongezeka, umefaulu kwenye elimu, ndoa inafanikiwa, wanajawa na hasira na uchungu kwenye mioyo yao, wanakupinga, wamesimama mbele yako. Yamkini wanakupinga au wanashindana na wewe kwenye swala la familia au swala la ndoa au ni la elimu au ni kazini kwako, kwenye ajira ulionayo, cheo ulichonacho, kwenye ukoo, kwenye huduma, kwenye elimu au kwenye siasa. Mungu anasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika, hapata elewana, hapata tosa, watahangaika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Rosatayakariababo sententerikopa. Tunaenda kuomba maombi, tunaenda kuomba maombi kwa habari ya wote wafanyao vita dhidi yetu, kwa habari ya wote washindanao nasi kwenye maisha yetu, kwa habari ya kila misala ya adui, vikao vyao vimekaliwa, wanashindana, wanatupiga mchana usiku, wanaona hasira juu yetu, tunaenda kupigana nao. Sasa majira haya ninaomba unifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako na nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa neema yako umeiachilia juu yangu majira haya. Ninaenda kuomba kwa habari ya watesi wangu wanioneao hasira, washindanao nami, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya ukoo, kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara, kwa habari ya familia, kila mahali ambapo maadui zangu wapo wanapigana nami, wanashindana nami. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, sawa sawa na ahadi ya kwamba kila ambaye anashindana nami ataangamia, atafadhaika, ataangushwa. Nami majira haya ninasimama, ninavaa silaha zote za rohoni, ninaenda kupigana nao hao maadui. Haya sasa, nenda mbele za Mungu, enda ukaombe, pigana, pambana, achilia nguvu za Mungu ziwaangushe, ziwaangamize hao maadui walio mbele yako.
Riko santaria baikete reposita. Rosantaria kamara bobo sekekete. Rosaikantaria kamaro bobo sikakata. Rosantakaria kaposekekete. Risontokorori kamaraba. Rosakatataragapa. Enyi maadui, enyi maadui, enyi maadui, mshindanao naye, mshindanao naye kwa habari ya ndoa, mnaangushwa, mnaangushwa, mnaangamizwa, na waangamiza, na waangamiza. Rekeposikata Roma sakata. Haya, achia, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia mahusiano, achia mahusiano yake. Mnaangamizwa, mnaangamizwa, mnaangamizwa. Enyi maadui mnaoshindana naye kwa habari ya biashara, mnapigwa roko sikata rama sakatata misorokoposia marapa santarabaya Roma sikeketa Roma sakabataraba rimo sandarabaya karia karakabosike rikondarabaya Roma sakatara riko sekeketa riakandarabarakabosita rosandarabaya mateke riko sakata. Haya, achia, achia enyi maadui, mnaangamizwa, mnaangamizwa, mnaangamizwa. Haya, achia, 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 achia biashara. Ewe Smolede, achia mshindanao naye kwenye biashara. Rapa sakataya, wiki anauza, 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 anaingiza faida. Wiki mshindanao naye kwa habari ya hiyo huduma, wiki anapokea wateja, anawapokea, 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 anawapokea.
Sema hivi, lakini kwa mapenzi
Mnaangamia, mnaangamia, sawa sawa na ahadi, sawa sawa na ahadi ilivyoahidi ile Isaya 41 ule mstari wa 11 kwamba tazama, wote walio na hasira zako, wote wakuoneao hasira, wakuoneao hasira, wote ambao wanakuonea hasira, kuanzia leo, kuanzia leo wanaangamia, wanaangamia.
hata wakati uovu yetu, atuhuisha sema akatufufua
Mliosimama mbele yangu kushindana nami, mliosimama mbele yangu kupigana nami kwa habari ya huduma, mnaangamia, mnaangamia, mnaangamia.
pamoja.
Enyi watesi, enyi mizimu, enyi wachawi, enyi waganga, enyi walozi, mnaangamia.
Kwa sababu Yesu
Rapa sakataya rikobosikataya, enyi wabaya wake, mnaangamizwa, mnaangamizwa, mnaangamizwa.
Kwa hiyo dhambi kila kitu kinachomshangaza akashughulika mwanadamu,
Kuanzia leo hamnasimama mbele yake, mnaangushwa, mnaangushwa.
yake ya mtu, akawa mtii
Kila jeshi, kila jeshi linaangamizwa, jeshi la wachawi, la waganga.
akakubali kufa kwa kosa ambalo sio lake, akakubali kuteswa kwa kosa ambalo sio lake, akakubali kutengwa na baba yake kwa kosa ambalo sio lake, na kwa sababu yetu
Vikao vyenu usiku wa leo, majira haya, vikao vyenu mchana wa leo vinaharibiwa, vinaharibiwa na waangamiza kwa moto, kwa radi, kwa radi na moto, kwa radi na moto. Hiyo mishale mmeiandaa juu yangu inawageukia, inawageukia.
Yesu aliketi
Hiyo mishale ya moto inawageukia.
Mimi na wewe tunaketi
Rapasakata rimosandarabaya rikekepatarabaha robosikata.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyestahili kuketi kwa sababu ya ilibidi alipe gharama ili ili mimi na wewe ambao hatumstahili hata siku moja tuweze kuketishwa
Omba, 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 waambie waangamie kila eneo, kila eneo, kila eneo, kazini pako, hao ambao wanashindana nawe kazini pako, hao ambao kila leo wanakuonea hasira, rapa yakata rima sakataya, wanaangamizwa, wanaangamizwa, wanaangamia, wanaangamia, wanaangamia.
Anasema mstari wa 7, anasema ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake kupita kiasi.
Rapa sataya, hao ambao wanashindana nawe kwa habari ya cheo, yote hao wanaangamizwa, wanaangamizwa.
Yaani neema Neema yake kupita
Rakapaya, kwenye elimu, kwenye masomo, kwenye masomo, hao ambao wamesimama wakishindana nawe, wote hao tunawaangamiza, tunaangusha hayo majeshi yanaangushwa katika jina la Yesu.
nani hapa? Nani hapa ambaye anaweza basi kwa maneno Unaweza? Je, Elias unaweza?
Waliosimama wanashindana na wewe kwa habari ya siasa, kwa habari ya elimu, kwa habari ya ndoa, wanaangamizwa, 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 wanaangamizwa kwa habari rekepata rima santarabaya rikebosataya rima karabaya riko seketaya rima sanarabaya kete koriagarigederiga musantarabaya rekeposikata, mnaangamizwa katika jina la Yesu aliye hai.
Utaweza? Anatufanya tuwe warithi ni neema ya ajabu sana, ni neema ambayo haijatendwa sisi Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho Mungu yeye alitaka kwa Yesu awapeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tena mstari wa 7, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake kupita kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Ewe adui, ewe mtesi wangu uliyeandaliwa, unaangamizwa, hauna nafasi tena katika jina la Yesu.
Kwa wema wote ambao Mungu anafanya kwa ajili yako ni katika Kristo Yesu.
Wiki hii wanaangamizwa. Hakuna ambaye akuoneaye hasira, akuoneaye hasira au wivu, kila yeyote Ashindanaye na wewe hatafanikiwa.
Usitumie njia ya Mgeukie jirani yako, usitumie njia, usije na sadaka. Kwamba yani hata ungekuwa na hela zote huwezi ukatoa sadaka kumfanya Mungu afanye alichofanya kwa ajili yako katika Kristo Yesu.
Cheo chako kipo salama, kazi yako iko salama, biashara iko salama, elimu iko salama, lolote ulifanyalo liko salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Neema ya yani sadaka yako ibaki shukrani yako. Acha imani yangu kwamba natoa sadaka ili mume wangu, kwa ajili ya mmeo.
Amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Lamson Imani.
Bwana Yesu asifiwe. Natoa sadaka kwa ajili ya mke, natoa sadaka kwa ajili ya hiki. Hivyo vitu vyote viko provided for.
Karibu kusikiliza mikate ya kila siku na maombi ya namna hii.
Yani unamhonga shilingi ngapi?
Unitumie neno mkate kwenye namba 0753977217.
Unamhonga shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anayesema fedha na dhahabu vyote ni mali yangu, hivi kweli kweli unategemea unaenda kumshawishi na sadaka?
Pia karibu na leo tunaanza semina yetu ya neno la Mungu kwa njia ya mtandao, kwa njia ya WhatsApp.
Ni shilingi ngapi hiyo sadaka?
Karibu jiunge na sisi, tuma neno semina kwenye hizo namba ambazo nimekutajia.
Kingine pembeni. Bwana Yesu.
Baada ya hapo utaungwa na kuwa pamoja na sisi kwenye hiyo semina ambayo tunaianza leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unapokuja mbele za Mungu na sadaka, Mungu yeye haangalii kiasi unachotoa, yeye anachoangalia imekugharimu nini kutoa.
Mungu na akubariki. Amen.
Na